Taasisi ya The Desk and Chair Foundation kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya ya Magu wamerejesha furaha kwa kijana Ndarawa Emmanuel aliyekuwa amekata tamaa kwa kupoteza mguu na mkono kwenye ajali akiwa kwenye harakati za kujitafutia kipato na mahitaji ya kila siku. Furaha hiyo imerejeshwa kwenye familia pale mwenyekiti wa The Desk and Chair Foundation alipofanikisha kupata ufadhili wa mguu wa bandia na pesa ya mtaji ili aweze kuanzisha biashara ya spea za pikipiki. Mkuu wa wilaya ya Magu alisimama kwa karibu zaidi kuhakikisha kijana huyo anapata mafunzo ya ujasiriamali ili kuhakikisha kwamba biashara hiyo inastawi na kuleta matokeo mazuri kwa kijana huyo.
So tunataka asimame ili baadaye tuweze kuona matokeo na watu wengine wenye shida kama ya kwake waone kwamba inawezekana kuwa na ulemavu wa viungo lakini ukatoka ukanyanyuka kwa sababu akili yako inafanya kazi. Tulishamuunganisha na watu wa halmashauri, maafisa biashara, na walishakaa naye na wataendelea kukaa naye ili waendelee kumpiga msasa vizuri, alafu baadaye watamsaidia kufungua hiyo biashara. Na mimi nashukuru sana huyu mzee pamoja na taasisi anayoiongoza na ndugu zake na watu wengine ambao ni wasamaria wema ambao wamekuwa ni sehemu ya wale wanaotoa michango kusaidia watu wenye uhitaji kama huyu. Na yeye atafuatilia kwa karibu na sisi tutafuatilia kwa karibu, na miezi michache ijayo anategemea kupata na vyoo fulani hivi ambao unakiweka mahali kwa ajili ya kukalia, kwa sababu huyu bwana ukisema achuchumae na huu mguu na nini pia ni mate. Kwa wakati utakapofika tutaleta pale nyumbani tuangalie mazingira yamekaje, tuone namna gani ya kuposition.
Tuliweza kupata ufadhili wa hizo shilingi milioni 5, na kwenye milioni 5 laki 7 tumetumia kwa ajili ya kumtengenezea mguu wa bandia. Kwa hiyo leo nimeona tuje tukabidhi hii balance iliyobaki ili uweze ofisi yako pamoja na wataalamu wako waweze kusimamia swala hili tuweze kuanza na mtoto aweze kupata hiyo ajira na aweze kupata jambo la kufanya. Ndio, kwa kweli nikupongeze sana kwa wazo ambayo ulileta na umeifanya kumpa mafunzo ya ujasiriamali, na ndio kitu kikubwa, maanake mtaji ni mdogo na kama tulivyoongea inaweza ikaisha haraka kama isipotumika vizuri. Kwa hiyo kwa machache hayo ningependa nikukabidhi ili uweze kumkabidhi hiyo amana, na tutashukuru sana kama mtaweza kusimamia. Sisi pia kwa nafasi au muda mbalimbali tutakuwa tunamtembelea, na kama kuna chochote kingi zaidi hapo misaada itakao kuja basi tutamweka maanani. Na upande wa mama yake pia ningemsihi kwamba mama, umpe ushirikiano mtoto wako. Unajua ukimpa ushirikiano biashara itakuwa kwa ushirikiano na wewe kama mzazi kwa baraka zako. Ndio hilo jambo ni muhimu sana kwa kweli.
Ndarawa na mama yake mzazi walikuwa na haya ya kusema baada ya kupokea ufadhili huo mbele ya mkuu wa wilaya ya Magu Mheshimiwa Joshua Nassari.
Baba, asante baba yangu.
Naam.
Sina cha kuwapa baba yangu.
Nashukuru.
Asanteni sana.
Asante, amina.
Nimeteseka na mwanangu huyu.
Nashukuru kwa Asante.
Asante sana kwa moyo huyo.
Amina.
Asante sana, sina cha kuwalipa. Mungu atawalipa.
Amina, asante.
Jana mwanangu juzi alileta nyumbani, yaani si moyo ulifanyaje? Sikulala usiku. Mwanangu amekuja ametembea miguu miwili. Alikuwa na mguu mmoja. Neema ya Mungu. Asante sana babangu, asante sana. Sina cha kuwalipa. Lakini Mungu atawalipa. Nashukuru sana.
Amina.
Kwa kuja hapa unanipokea kwa moyo mmoja. Sijawahi kuja hapa ukaniambia kwamba labda sitaki kwanza kukuona sasa hivi kuja labda lini. Kila siku ambayo nilikuwa nakuja hapa hivi nilikuwa napata kibali kuingia kwako. Unanisaidia. Nashukuru sana, natamani sana Mungu, nitazidi kuomba Mungu awainue. Yaani msishia hapa hivi tu. Ukawa hata nani nafasi nyingine tena juu. Mzee wangu, asanteni sana.
Naam.
Mungu awabariki.
Amina, asante. Asante sana.
Kweli yaani nilikuwa nawaza nitafanya nini?